Huyo ni Dismas Ten, msemaji wa klabu ya soka ya Yanga akizungumza kuelekea mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Yanga na Mwadui kutoka kule mkoani Shinyanga. Lakini Zephyrin pamoja na Adam, kama mtakumbuka, hii leo kumekuwa na taarifa kutoweka kwa mshambuliaji wa klabu ya soka ya Yanga Heritier Makambo kutoka kule Kongo. Wengi wakisema kwamba ameondoka ndani ya timu hiyo baada pengine bila sababu yoyote na amekuwa hapatikani kwenye simu. Sasa Dismas Ten ametolea ufafanuzi kuhusiana na sakata hilo la kutoweka kwa mchezaji wao Heritier Makambo.
Kumekuwepo na taarifa nyingi tofauti kuhusiana na Heritier Makambo, lakini ukweli ni kwamba Makambo aliondoka kwenda Kongo kwa ajili ya mapumziko kama ambavyo mwalimu alitoa siku kadhaa za mapumziko kwa wachezaji wengine mara baada ya mchezo na Mbeya City kule Mbeya. Kwa hiyo kiujumla Makambo alisafiri kuelekea Kongo kwa ajili ya mapumziko. Awali mawasiliano yalikuwepo kama kawaida, lakini siku mbili hizi kidogo kumekuwa kuna tatizo la kimawasiliano kati yake yeye na mwalimu, kwa maana ya kwamba mwalimu ndiye alikuwa anawasiliana naye siku zote, na hata wakati anaondoka taarifa za yeye kuondoka kwa mwalimu zilikuwepo. Kwa hiyo sio kweli kwamba ameondoka kwenye timu. Kilichotokea sasa hivi ni kwamba kumekuwa na shida ya mawasiliano tu kwa siku hizi mbili, kiasi ambacho tumeshindwa kujua sawasawa kwamba ni jambo gani la kibinadamu limempata. Kwa hiyo jitihada zinaendelea kufanyika kuhakikisha kwamba tunampata Makambo ili basi taratibu za yeye kurejea nchini ziweze kufanyika haraka iwezekanavyo. Lakini Makambo hawezi kuondoka tu kwenye timu kivuli, ni mchezaji ambaye anajielewa, ni mchezaji wa kimataifa. Kwa hiyo kwa namna yoyote hawezi kuondoka kwenye timu bila kufuata taratibu au kuwepo na taratibu za msingi ambazo zinamwezesha yeye kuondoka.
Huyo ni Dismas Ten, msemaji wa klabu ya soka ya Yanga akizungumza kuhusiana na sakata la kutoweka kwa mshambuliaji wao Heritier Makambo, mchezaji wa kutoka kule nchini Kongo. Na umemsikia hapo Dismas Ten akisema kwamba Makambo hawezi kuondoka bila taarifa ndani ya klabu ya soka ya Yanga kwa sababu yeye ni mchezaji wa kimataifa.
Mchezaji anajielewa kwa mujibu wa Dismas Ten, yeah.
Anajielewa wa Dismas Ten.
Lakini kuna maswali mengi unapaswa kujiuliza Kasapa na Machesha. Kwanza Dismas hajasema kwamba Makambo amepewa siku ngapi ya likizo, si ndio?
Kwa mujibu wa kocha Mwinyi Zahera kwamba aliwapa wachezaji siku 5 za mapumziko. Na kama utakumbuka sakata hili pia ndio lilimuondoa nahodha Kelvin Yondani,
Siku 5.
Kuna taarifa nyingi tofauti.
ilimpotezea unahodha na akapewa Ibrahim Ajibu.
Okay.
Umeanzia wapi? Unajua tuangalie vitu viwili, sawa? Klabu ya Yanga matatizo haya yameanza ukifuatilia kwa nyuma, kipindi cha Ngoma amepewa likizo kwenda kwao Zimbabwe, Obrey Chirwa akapewa likizo kwenda kwao Zambia. Matatizo kama haya yanakuja baada ya kutokuwepo na mshahara, kutokulipwa pesa zake, haki miliki zile ambazo anadai klabu. Ndio maana tukuta siku moja Chirwa alishindwa, aligoma kuja kwa katika kujiunga na timu yake ya Yanga, kusema kwamba siwezi kurudi mpaka niweze kulipa pesa zangu. Kwa hiyo ukiangalia kuna vitu vingine nyuma ya pazia ni kwamba kuna vitu ambavyo Makambo kama yeye, huwezi ukaniambia kwamba sasa hivi Makambo hapatikani katika simu. Kwa nini? Tatizo ni nini? Wakati mlikuwa mnawasiliana nao
Mtandao.
Inawezekana mtandao pia.
Mtandao.
mtandao kivipi? Siku mbili umpate mtu mtandao? Hivi vitu inabidi uangalie.
Yani
Kongo Mlimani wana usisahau.
Ina maana kuna mlima upi hasa mbona sasa? Hapana bwana.
nakumbuka kuwa hivi karibuni kama utakumbuka Kongo alikuwa na uchaguzi. Kwa hiyo
Kwa hiyo uchaguzi unasababisha kwamba simu zisipatikane.
mtandao pia wa internet ulizimwa.
Kwa hiyo mtandao unasababisha sasa wewe hapana.
Mtandao wa internet ulizimwa. Kwa hiyo sasa inaweza kuwa ni moja.
Kasapa, sikia nikwambie, handle. This is a football. Sawa? You pay me, I will play football. Si ndio?
Kwa hiyo Makambo wewe anakuja haji.
Makambo atakuja baada ya viongozi kuthibitisha kwamba atakuja baada ya kulipa pesa yake.
Lakini Machesha.
Tunafahamu Yanga jinsi ilivyo.
Una uhakika gani kama
Yanga sasa hivi haina pesa ya kumlipa mchezaji. Sikia nikwambie, kocha mwenyewe alizungumza hili swala kwamba kikosi kama kikosi kwa ujumla first 11 yote na benchi la ufundi yote hawajalipa pesa, wanacheza kwa kujituma.
Machecha.
Siri, huwezi ukafanya kazi kwa muda mrefu bila kulipwa kwa sababu una mahitaji yako. Lazima utahitaji zile pesa.
Sawa, Machesha.
Sasa wewe Makambo kaenda kule kwa familia, wategemea mimi nitarudi kwa pesa yangu tena?
Machesha na Kasapa. Machesha. Machesha Kasapa alinikatisha. Niko na maswali yale kwanza kwa Dismas Ten, Kasapa akaanza kujibu, lakini mwenye mamlaka ni Dismas. Kwanza kwa siku hizo tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka jana ndo mara mwisho Yanga walicheza na Mbeya City ligi kuu.
Na Mbeya City. Na yeye ndo aliyefunga magoli mawili yote.
Magoli mawili wakiwa Mbeya, si ndio? Sasa ukipiga hesabu tarehe 29, tarehe 30, 31, leo tunazungumza ni tarehe 13, si ndio?
Ni wiki mbili.
14?
14, tarehe 14.
14 mwezi wa kwanza.
Kwa hiyo kuanzia tarehe 29 mpaka leo kuna zaidi ya siku 17. Kweli Makambo leo ndo anatafutwa na Yanga kwa sababu labda ya mchezo wa kesho, si ndio?
Taarifa.
Na Mwadui.
Na Mwadui. Lakini mbona wakati Yondani amerejea hatujasikia Makambo akiulizwa, timu iko Zanzibar hatujasikia Makambo akiulizwa. Kesho Yanga anacheza na Mwadui, Makambo ndo anaanza kuzungumzwa. Je, Mwadui angekuwa anacheza na Yanga Jumapili ijayo, tusingesikia hii taarifa? Kwa hiyo kuna maswali ambayo pengine tutajiuliza.
Ndo hicho ndo tunachokizungumza sasa hivi. Sasa hivi tuangalie, kuna ushindani mkubwa sasa hivi. Na Makambo ni mmoja wa wachezaji ambaye anategemewa katika klabu ya Yanga. Ukiangalia ndo top goal scorer katika klabu, lakini pia katika ligi kuu ya Tanzania bara. Na ni mtu ambaye mwenye mchango mkubwa anapokuwa uwanjani. Na tumeona sasa hivi partner nzuri kati ya Makambo na Tambo anapokuwa anaanza mchezo mmoja. Tunaona kitu kinapoonekana katika upande wa klabu ya Yanga. Kwa kutokuwepo kwa mchezaji kama yule ambaye ni muhimu katika klabu, kuna athiri club. Lakini pia tufikirie vitu viwili vingine tena. Kwa nini Makambo anazungumziwa kama alivyosema Kahando? Anazungumziwa sasa hivi wakati kesho Yanga inacheza.
Ndio mchezo.
Kwa nini kuzungumziwa baada ya Yanga kutolewa kule Mapinduzi Cup kwamba Makambo yuko wapi? Kwa hiyo turudi nyuma jamani. Hivi vitu tunavifahamu. Nyuma pazia kuna kitu gani? Tutazungushwa tu, tutaletwa pale pale, lakini tufahamu kitu kimoja. Kuondoka kwa Makambo ni kwa sababu bado hajalipwa stahiki zake. Ngoja alipoone kama atakuja kuzungumza. Na kama ukitaka ujue kitu kitakachokuja kuzungumzwa, kocha mwenyewe akipewa nafasi atazungumza.
Na Zahera ashawahi kuzungumzia pia hilo.
Makambo hajarudi kwa sababu hajalipa pesa zake.
Na ashawahi kuzungumza Zahera.
Na atazungumza tena. Kwa hiyo tuongee vitu hivi wazi, tusiweke vitu vya kuficha ficha, mashabiki wakaumiza vichwa, sijui nini. Hapana. Ni mambo ya Chirwa yale yale, arudi Zambia, mambo ya Ngoma yale yale kwenda Zimbabwe, mpaka baadaye anampigia simu aje kumpatia pesa ya usajili na kumlipa pesa zake zote. Kwa hiyo tu hii ligi ya Tanzania tu tunaiangalia, tunaiharibu sisi wenyewe.
Lakini Machesha, na mimi nikuulize swali sasa.
Unaniuliza mimi sasa? Ehe.
Kwa hali ilivyo kwa Makambo, mfungaji bora umesema hapo, ndio anategemewa Yanga. Kuna haja ya Yanga kumtafuta zaidi Makambo kwa sasa?
Kwa sasa kuna haja kubwa sana kwa sababu Makambo ni mmoja wa wachezaji ambaye anatoa sapoti kubwa sana katika klabu. Na nukuu kauli ya kocha mkuu wa Yanga.
Naam.
Mwanzoni Makambo alisemwa sana kwamba si striker mzuri.
Sawa sawa.
Alisemwa sana. Mwinyi kazungumzia ile kitu akasema kwamba alimsema sana, lakini baadaye aliperform vizuri mpaka sasa hivi wanamtegemea ni moja wa mchezaji mzuri sana katika klabu ya Yanga. Kwa hiyo bado Yanga watamzungumzia kwa sababu ni mchezaji ambaye wanamwamini cha kwanza, pia wanapenda uchezaji wake, pia ni mmoja wa mchezaji ambaye anaongoza kwa magoli ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia katika klabu. Lakini la nne ni mmoja wa mchezaji ambaye anatoa support kubwa kwa wachezaji wake wengine ambao akiwa yeye akisimama kama pale central striker. Kwa hiyo lazima Yanga sasa hivi wamzungumzie Makambo kwa sababu hakuna mtu mbadala wa Makambo sasa hivi. Tuzungumze tuwe wazi. Hakuna mbadala wa Makambo katika klabu ya Yanga. Tambwe umri umeenda sasa hivi. Uwezo ukaniambia Tambwe ukamwanzisha katika sawa, ni mmoja wa wachezaji ambaye anaisaidia klabu kuiokoa katika pale inapostahili, lakini uwezo wa Makambo na Tambwe ni tofauti mkubwa sana.